Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shuraf al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo insha Allah nitaelezea pia faida ya Qur'an al-Karim, na makhususi leo nitaelezea faida na fadhila ambazo zinapatikana katika Suratul Waqi'a. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, Suratul Waqi'a Suratul Ghina. Hii Suratul Waqi'a hii ni sura ya utajiri. Mtume Muhammad anasema ukitaka kutajirika basi dumisha kuisoma hii Suratul Waqi'a. Kwa mujibu wa maneno yake Mtume Muhammad aliposema Suratul Waqi'a Suratul Ghina. Hii Suratul Waqi'a hii ndiyo sura ya utajiri. Kwa utajiri wote unapatikana hapa katika Suratul Waqi'a. Hiyo ni faida ya kwanza. Ima faida ya pili katika hadithi, qala Rasul, anasema qala Ibn Mas'ud, Abdullahi ibn Mas'ud, sahaba wa Mtume Muhammad, anasema Abdullah ibn Mas'ud anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul man qaraa suratul Waqi'a kulla laylatin lam tusbihu faqatan abadan. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimsikia akisema kwamba Mtume anasema man qaraa suratul Waqi'a kulla laylatin, mtu yoyote atakayesoma hii Suratul Waqi'a kila siku wakati wa usiku, basi lam tusibhu faqatan abadan, mtu huyo hatopatwa na ufukara milele wala umaskini. Ukisoma Suratul Waqi'a kila siku mara moja tu wakati wa usiku, Mtume Muhammad anasema lam tusibhu faqatan, hatopatwa na ufukara mtu huyo tena abadan, milele. Kwa ukitaka ufukara ukimbie, ukitaka njaa zikimbie, ukitaka umaskini ukimbie, basi kila siku wakati wa usiku soma idha waqa'atil waqi'a, Suratul Waqi'a mara moja tu. Ukisoma kila siku, basi ufukara hautokupata milele. Hiyo ni faida ya pili ambayo inapatikana katika Suratul Waqi'a. Lakini faida ya tatu, waqala sallallahu alayhi wasallam, na akasema tena Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba man qaraa suratul Waqi'a kulla ghadatin lam yatakhawafu alfaqra abadan. Mtume Muhammad anasema mtu yoyote, man qaraa suratul Waqi'a, mtu yoyote atakayesoma hii Suratul Waqi'a kulla ghadatin, kila siku wakati wa asubuhi mapema pale, basi anasema lam yatakhawafu alfaqra abadan, mtu huyo hatoogopa ufukara milele. Ukiusoma usiku mara moja kila siku wakati wa usiku, Mtume anasema lam tusibuhu faqatan, hatopatwa na ufukara. Ukisoma kila siku wakati wa asubuhi mara moja, sawa, hiyo ni baada alfajir au wakati wa dhuha, ukisoma mara moja wakati wa asubuhi Suratul Waqi'a, basi lam yatakhawafu alfaqra, hutoogopa ufukara, hutokuwa ni mwenye kuogopa maskini. Watu wengi sana katika zama hizi wamekuwa ni watafutaji sana wa riziki. Sasa ukiisoma mara moja wakati wa usiku sura hii kila siku mara moja, basi ufukara hautokupata milele. Na ukisoma mara kila siku wakati wa asubuhi mara moja, basi hutoogopa wewe ufukara. Hii ni faida ya tatu pia inayopatikana katika Suratul Waqi'a. Lakini faida ya nne, waqala sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume akasema man qara'aha ala taharatin sabahan wa masaan, mtu yoyote atakayesoma Suratul Waqi'a hii hali ya kuwa yuko tahara, ana udhu wake, wakati wa asubuhi ukasoma mara moja na wakati wa jioni ukasoma mara moja sura hii, Mtume asema lam yaj'u wa lam ya'tash, mtu huyo hatokuwa na njaa wala hatokuwa na kiu, maana yake hatopauka.
Kwa sababu ukiwa na njaa unakuwa unapauka, unadata na maisha. Sasa ili usiwe na njaa, ili upate pesa nyingi sana, basi dumisha kuisoma hii Suratul Waqia mara moja wakati wa asubuhi na mara moja wakati wa usiku. Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hutokuwa na njaa, sijui kula, sijui kuvaa, mambo madogo madogo yote Allah atakuepusha nayo. Ndio maana Mtume akasema, man qara'aha ala taharatun, mtu atakayesoma sura hii akiwa yuko tahara, sabahan wa masaan, wakati wa asubuhi na wakati wa jioni, basi lam yaja'u wa lam ya'tash, hatokuwa na njaa wala hatokuwa na kiu mtu huyo. Dumisha kusoma sura hii asubuhi na jioni, au usiku na mchana, au usiku na asubuhi, kila siku, kisha uone mabadiliko ya maisha yako namna yanavyokuwa inshallah. Mwenyezi Mungu atufanye pesi, na mimi sina la ziada isipokuwa tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Subhanaka wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.